Shalom, shalom. Jina la mwenye nguvu lipewe sifa. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa, maana ni yeye peke yake ambaye anastahili. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, niko tena mbele yako kwa ujumbe ambao Bwana amenipa, ujumbe tulioenda nao sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, uliopewa kichwa cha habari kwa habari ya mtu anayemwabudu chini ya kiongozi ambaye ametangaza amehalalisha ushoga. Na sasa nimetumwa kwa ajili ya wakuu wa dini. Kwa kichwa kidogo cha somo nasema, ole wake mkuu wa dini atakayetumia mbinu yoyote kuwapumbaza kondoo wa Bwana wale watakaotaka kukimbia na kuondoka ili waiponye nafsi yao. Ni ujumbe ambao Bwana anazungumza, ninaomba ukufikie kwa nafasi yako. Ikiwa ni katekista, wewe si ni kiongozi wa nyumba kadhaa, wewe si ni nani yeyote yule ambaye Biblia inaita wakuu wa dini. Ole wako. Biblia inanitaka nikuambie, ole imekwisha kuwekwa tayari juu yako. Ikiwa wewe umefunga agano ambalo kwa akili zako unafikiri huwezi kulivunja, ni kwa hasara ya nafsi yako, lakini achilia kondoo wa Bwana waikimbie hukumu ya jehanamu. Achilia, Bwana anasema achilia watu wake, muwaruhusu watu wake sasa, maana mlijua ukweli wala hamkuusema ukweli, mpaka Mungu anapofika kujidhihirisha mwenyewe kwa vipofu, ndipo sasa mnaanza kurejesha kuwapumbaza tena kwa mafundisho yale yale. Hapana, hukumu yenu itakuwa kuu, maana mnaijua njia ya kweli. Biblia inasema yule anayejua mapenzi ya Bwana wake naye asiyafanye, yule ambaye hajui atapigwa kidogo, lakini yule ambaye anajua mapenzi ya Bwana wake naye hayafanyi atapigwa sana. Kwa hiyo hukumu yenu, enyi wakuu wa dini, waandishi na Mafarisayo, mtakaoanza tena kuwapumbaza washirika, na wengine tayari wamekwisha kuanza, lakini na wengine wataendelea mahali mahali. Nyaraka zimekwisha kusainiwa, mwenye kanisa amekwisha kutamka. Maana sio kanisa la Kristo. Lingekuwa ni kanisa la Kristo lingeongozwa kwa sheria ya Kristo mwenyewe, ambaye toka mwanzo amesema mimi ni Alfa na Omega, Mungu nisiyebadilika, aliyeangamiza kizazi cha ushoga kwa moto, hata mtoto aliye tumboni mwa mama yake. Leo imekuwaje aje amtumie mtumishi wake kuhalalisha kitu hiki? Kwa hiyo naomba nikusihi sana, Bwana ana hasira, Bwana ana wivu juu ya watu wake. Acheni watu wake warejee mikononi mwake. Muda na majira mliopewa kwa ajili ya kusema kweli, nanyi hamjasema kweli. Nashuhudiwa ndani mwenu katikati ya taasisi zote za Kikristo ambazo wanasoma habari za Mungu. Ninyi mnasoma miaka mingi. Miaka mnayosoma, ingalikuwa mnasoma ukweli, basi mngalikuwa mnaongoza kwa kuambia watu ukweli, lakini imekuwa kinyume chake. Lakini leo Bwana anasema, soma pia Ezekieli 34. Mungu amezungumza kwa hasira ya kwamba muda sasa umefika. Ole wako wewe utakayeinua kinywa chako kwa ujasiri kuzuia kondoo wa Bwana kukimbilia neema ya uzima. Acha wanadamu wafanye maamuzi wao. Wale watakaoambatana nao endelea nao. Ikiwa hata wewe mwenyewe bado ni mali ya Bwana, Bwana anakupenda. Kwa hiyo unaweza ukatubu, maana ulijua kweli toka mwanzo, ulijua kweli na unajua maandiko. Lakini kwa kuwa ulikaa kimya, hukutaka kuisema kweli, basi Bwana amejidhihirisha mwenyewe. Na leo usije ukajaribu kujidhuru nafsi yako, usije ukajipalia makaa ya moto kichwani kwa kuzuia kondoo kukimbia hatari iliyopo na kukimbilia sehemu iliyo salama. Hasira ya Bwana itawaka juu yako na hukumu yako itakuwa kuu zaidi. Naomba tusome kitabu cha soma Mathayo sura ya 23. Tutasoma ule mstari wa 13. Naomba unisikilize kitabu cha Mathayo sura ya 23. Bwana anasema nini juu yako? Mle mstari wa 20 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuachi waingie. Mnajua magano mlioingia.
Jua mikataba mlioingia, mnaujua ukweli, lakini hamkuhubiri ukweli. Biblia inasema mtu hunena yaliyojaa moyo wake. Kwa karne nyingi hamjazungumza ukweli, mlinyamaza kimya, mlikuwa radhi kufundisha mambo ya dini na sio neno la Mungu, watu wamjue Mungu, mlinyamaza kimya. Hata sasa hawa kondoo wanapotaka kuingia katika ufalme wa Mungu, mnajaribu kuwazuia. Hapana, ninyi mliojifungia wenyewe mlango wa mbinguni hatuingii, iwe ni hasara kwa nafsi zenu. Lakini kwa habari ya kondoo wa Kristo, waacheni. Msianze kutengeneza zile kauli na kupumbaza watu kwamba hapana, hii amesema hivi tu. Hapana, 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 hapana. Naomba waambieni watu ukweli. Nasema mti mwema hujulikana kwa matunda yake mema, na mtu mbaya kamwe hawezi kunena maneno yaliyo mema. Kwa hiyo tayari amejiweka wazi kwa kunena hayo maneno, amejitambulisha. Kama ni mti tunautambua huu ni mchungwa tukiona machungwa, tunautambua huu ni mwembe kwa sababu una maembe. Kwa hiyo tayari amekwisha kunena kwa kinywa chake mwenyewe. Kwa hiyo hatuna sababu ninyi mlio chini yake, wale watakaoamua kuvunja maagano, kwa sababu si Mungu wa kweli. Mungu wa kweli akishaondoka mahali hapo hapafai tena. Ukiamua kufa na tai shingoni ni wewe, lakini unayo nafasi ya kukimbia. Asiye na nafasi ya kutubu mbele za Mungu ni shetani tu na wale malaika zake walioasi pamoja naye. Wewe mwanadamu ambaye ulifunga maagano yamkini pasipo kujua, yamkini ulijua ni njia ya kweli unaenda kumtumikia Mungu, mwingine akatoa maisha yake yote akijua amejitoa kwa Bwana, lakini leo ndio unashtuka, ufahamu wako unafunguliwa leo. Basi Bwana hajafunga mlango wa rehema kwako, unaweza ukafanya maamuzi magumu ukamkimbilia yeye. Hautakufa bali utaishi. Mtu yote asije akakudanganya kwamba utakuwa kichaa utakufa. Hapana, hautakufa bali utaishi. Lakini usije ukafanya kosa moja baya, kuzuia kondoo na watu wa Mungu kukimbia kwenye hiyo ngome. Kwa hiyo ninaomba nikusii sana, popote ulipo kwa nafasi yako, nyamaza kimya. Ninakuapisha, nyamaza kimya, maana simba amekwisha nguruma. Utakayejaribu kuinua kinywa chako na kuendelea kuwapumbaza mateka watu wasiojua neno, watu ambao ni vipofu wa kiroho, hukumu yako itakuwa kuu, na ghadhabu ya Mungu itawaka juu yako, na hasira yake ni kuu juu yako. Waache mateka, waache mateka. Ni wakati wa kuachilia mateka. Ni wale walio vipofu sasa wakapate kuachiliwa. Mliowaseta kwa miaka mingi, ni saa ya kuachilia sasa. Wale mliowapumbaza kwa miaka mingi, sasa ni wakati wa kuachilia. Bwana ana haja nao. Yeyote atakayeinua kinywa chake, hukumu ya Bwana itakuwa kuu juu yake. Maana Bwana anasema na heri yule anayeshika maneno ya unabii wa kitabu hiki. Tumeona watu wameanza kutengeneza, wameanza kurekebisha zile kauli. Hapana, maji yamekwisha kumwagika, huwezi ukayazoa. Na hata ukiyazoa hayatakuwa safi kama mwanzo. Tayari kila kitu kimeshawekwa wazi, mwenye akili na akimbie sasa. Sasa unajua wengine kwa sababu ya ukaribu, kwa sababu ya vile wali jamii ilivyowaamini, wataendelea kurekebisha zile kauli. Na kwa sababu hawa watu hawaendelei kujifunza neno la Mungu, wakiwaangalia wao kama vielelezo, wakiamini kwamba vile wanavyovaa mavazi meupe wanafundisha weupe, basi wote watakwenda kuangamia. Lakini kwa agizo ambalo Bwana anatupa, ole wake kuwa dini yoyote kwa nafasi yake atakayeenda kuzuia kondoo yoyote kuondoka. Ni saa ambayo Bwana ni kama vile Farao. Bwana anamtuma Musa, mwambie katika Kutoka sura ya 7, ninakutuma kama Mungu kwa Farao. Mwambie Farao Bwana ana haja na watu wake. Achilia watu wake uliowatawala kwa miaka ya kutosha, waende wakamwabudu Mungu jangwani. Kwa hiyo ninawatangazia wewe ambaye uko mahali fulani, umeaminiwa na hao watu ambao kwa miaka yote umewapoteza, haukuwafundisha kweli, bali uliwafundisha mapokeo. Baada ya kuwafundisha njia za Bwana, uliwafundisha waijue dini. Leo Bwana anasema achilia watu wake, achilia watu wake, achilia mateka waliosetwa, ni saa ya kufunguliwa kwao. Vipofu ni saa ya kupata kuona, wajue wazi wazi kwamba hii si njia ya uzima, na washuke katika safina ya kuzimu na wamkimbilie Bwana haraka. Wewe ambaye unaendelea kung'ang'ania kuzuia, wewe mwenyewe umeshakwisha kujifungia mlango wa rehema, sasa unaingia kuwazuia wengine. Hapana, hukumu ya Mungu itakuwa kubwa juu yako. Naomba tusome tena Mathayo sura ile ya 18. Bado Bwana Yesu kwa hasira anaagiza toka mwanzo. Haya maandiko yaliandikwa toka mwanzo. Andiko jingine ukiliangalia kwenye Biblia unaweza usione maana yake, lakini kuna wakati ambao ndio linakuwa ni wakati uliokusudiwa. Kwa hiyo likisomwa linaeleweka moja kwa moja. Kwa hiyo ujumbe wako leo, ikiwa ni maneno magumu, Roho Mtakatifu akupe kuyabeba. Lakini jambo la msingi, ukiwa umekosea, usichukue hatua ya Yuda kwenda kujinyonga. Unayo nafasi ya kutengeneza. Tubu, mwambie Mungu, nisamehe kwa uovu niliokutenda. Nilijua kweli yote, lakini sikuwahi kuinena kweli. Nalidanganya, nilijua wazi hakuna anayeokolewa kwa sadaka kwa ibada za wafu, na nikahamasisha. Nenda leo mbele za Mungu, acha, ondoka, nenda kamwambie Bwana, nimekosa, nisamehe, nirehemu. Na Mungu kwa kuwa ni Mungu wa rehema, ghadhabu yake anasema yeye anakumbuka rehema katikati ya ghadhabu, lakini anasema wema wake ni kwa wale wanaotubu. Mtu asije akafikiri, wengi wanasema, watu wa dini wanasema Mungu atatuhurumia. Mungu anawahurumia wale wanaohitaji huruma. Ndio maana anasema nipendaye kumhurumia nitamrehemu, lakini yule ambaye na katika Samueli wa pili anasema wale wanaoniheshimu nitawaheshimu, lakini walionidharau watahesabika kuwa sio kitu. Kwa hiyo ukidharau ujumbe, ukidharau neno la Mungu, usifikiri kwamba Mungu atakuheshimu. Hapana. Kama Mungu, tulizungumza katika somo lililotangulia, kama Mungu alimzuia rafiki yake pete na kidole Musa mtumishi wake, ambaye amempenda kuliko watumishi wote waliowahi kutokea duniani, akamzuia hakuingia Kanaani, wewe na mimi ni nani? Ndio maana anasema timizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka. Mungu ni Mungu wa haki, ni Mungu mkuu sana. Yeye sio kigeugeu, alilolisema analisema na analiangalia neno lake kuliko chochote. Kwa hiyo ogopa kuwa Mungu. Unaweza ukafahamu ukasikiliza tu kwamba ni Mungu ni mwenye huruma, ni Mungu ni mpole, ni kweli, ni sifa yake. Lakini sifa ya pili ya Mungu ni Mungu mwenye haki. Ukikosea atakuadhibu kama alivyosema. Nenda mbele zake kwa toba, wala usije ukainua kinywa chako kuanza kutengeneza uharibifu, kutengeneza. Hapana. Bwana amesema katika Yeremia 12:7, nimekwisha kuiacha nyumba ya urithi wangu. Tukisoma Mathayo 18 ule mstari wa 5 anasema, na yeyote au ule wa 6 anasema, bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Kwa sikia Bwana anasema nawe siku hii leo, wewe ambaye unajaribu kuwakosesha wadogo hawa, kuwakosesha watu ambao wameamini Injili, wameamini ujumbe huu, lakini utasimama kwa mamlaka ulionayo kwa sababu umetakiwa umtetee yule aliyeongea mapotofu. Kwa hiyo utaendelea kuwapumbaza watu. Biblia inasema ole wako wewe unajaribu kuwazuia, kuwapoteza, kuwaangusha hawa mmoja kati ya wadogo hawa ambao wanamwamini Yesu Kristo sasa kwa ujumbe huu, nao wanachukua hatua ya kuondoka mahali palipoharibika kwa ajili ya kwenda Kanaani kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Biblia inasema heri ungefungiwa jiwe kubwa shingoni kuliko hilo kosa unalolifanya. Omba wenzako wakufungie jiwe kubwa shingoni ukatupwe katikati ya kilindi cha bahari kuliko hilo kosa unalotaka kulifanya. Naomba nitamke, naomba niseme wazi, usije ukafikiri Mungu atakuheshimu kwa cheo chako. Usije ukafikiri mimi kwa sababu ninaongea kwa upole Mungu hapana. Mungu analiangalia neno lake. Amekwisha kusema. Simba akishakwisha kunguruma katikati ya nyika, hakuna mnyama ambaye anabaki salama, labda ni wale tu wenye nguvu zaidi yake. Kwa hiyo Mungu akishakwisha kusema, hakuna aliye zaidi ya yeye. Ndivyo hivyo ninavyoleta ujumbe kwako wewe ambaye yamkini umeingia huko kwa makosa. Maana hivi nilivyo nikiwa mdogo sana, nami nilifikiri nilikuwa siku moja nitashuhudia, lakini nilifikiri siku moja ningekuwa kama wewe, yamkini ningevaa mavazi meupe, ningefunga mikono kama wewe, lakini Bwana akanionyesha njia. Sasa kwa nini? Kwa sababu ninasema wengine wameingia kwa makosa, kwa sababu ninakumbuka wakati tukiwa wadogo, mimi binafsi nimekulia kijijini. Tulikuwa kijijini tukiona gari basi imekuja ni gari ya padri, imekuja ni gari labda ya mitihani, au ni gari imekuja hospitali. Kwa hiyo tulivyoona mapadri wanakuja na masista, tukaona hawa ndio na yale mavazi, tukaona ni utakatifu, ni utaua. Tukaona basi kila mmoja ukimuuliza mtoto utakuwa nani, anasema mimi nitakuwa padri, kama ni mtoto wa kike atakwambia mimi nitakuwa sister. Kwa wingi, kwa nini? Kwa sababu tuliambiwa ukiwa padri utaenda Ulaya. Kipindi hicho kwenda Ulaya ni muujiza. Ukiwa padri utakuwa na mfadhili atakununulia gari. Kipindi hicho kuwa na gari ilikuwa ni muujiza. Kwa hiyo yamkini wengi ambao leo wamefikia hivyo vyeo Ni wakubwa hata zaidi yangu kimwili, yamkini nao wamepitia kwenye mazingira kama hayo ambayo waliona, waliingia kule wakijua ni kuzuri, wakijua ni kumtumikia Mungu, wakijua watapata, wataenda Ulaya, walijua kama watakuwa na magari, basi wamekosea. Lakini kwa kosa hilo ulilolifanya, usijinyonge kama Yuda. Unayo nafasi ya kutengeneza mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, ni kweli mimi nilijua kweli au sikujua kabisa, lakini jambo moja la msingi, naomba unisamehe. Nimepoteza roho za watu wengi, nimekengeusha wengi, wengi nimewapeleka mateka kwa Ibilisi, lakini sasa naja mbele zako Bwana, unisamehe. Mungu ni wa rehema, ukimwomba msamaha yeye anasamehe, lakini ukishupaza shingo, basi hukumu yako itakuwa kuu kwako, maana unayajua yote. Unajua hakika kabisa kwamba anasema mti mwema katika akiba yake njema hutoa mambo yaliyo mema. Ukiona mtu anatoa yaliyopotoka, huyo mtu amekengeuka. Kwa hiyo waambieni watu ukweli. Kama unao ujasiri, naomba niwashaurini. Wengine wanasema sisi hatuondoki, tunakufa na tai zetu shingoni. Katika somo lililotangulia tukasema namna mbili ya kutakasa hekalu, hiyo taasisi ije ikubalike na Mungu, maanake ni kuondoa yale yote ambayo Ibilisi au kuzimu imeyaweka kidogo kidogo kwa karne nyingi. Sasa utapima mwenyewe kama kuyaondoa mpaka ifike mahali Mungu alikubali hiyo taasisi kama kanisa lake, au kuondoka wewe. Maanake kuna namna mbili, aidha kuondoa maovu madhabahuni au kuondoka. Ndio maana katika ile Wakorintho wa pili ile ngapi anasema ondokeni, jitengeni. Mungu sio mjinga kuambia watu waondoke. Ufunuo 14, 18, 14 anasema ondokeni kwake. Sio mjinga. Angejua angesema muandamane, maana tumeona wengine wameandamana maeneo fulani. Angesema muandamane, angesema mumwambie staff. Yaani hapo amedhihirisha kile kilicho ndani, ndio amekitoa. Na hiyo ndio haja iliyokuwa ndani ya moyo wake. Angekuwa ni wa Mungu toka alipoingia, angeanza na Bwana. Lakini toka alipoingia alianza na upande huo huo, na hata sasa anaposema amekana na karibia labda kumaliza au anafika mwisho, bado msimamo wake ni ule ule, anatimiza yale ambayo ni haja ya moyo wake. Kwa hiyo mtu yeyote asije kukupumbaza. Wewe ambaye unasema na msije, Roho Mtakatifu ananikumbusha hapa, msije mkawapumbaza watu mkasema kuingia mbinguni au kuokoka ni imani yako tu. Kwa hiyo achana naye, yeye anaweza akafanya, lakini sisi huku kwa sababu tufanye ushoga au wewe na mimi tusipokubaliana naye tunaingia mbinguni. Hapana. Naomba nisitumie hii nafasi kusema tena na watu wa Mungu waliokuwa chini ya hiyo ngome. Ni hivi, tumesema hivi katika masomo yaliyotangulia, vigezo vinavyokuwezesha kuingia mbinguni viko, tulisema viko vitatu, lakini sasa katika somo hili niseme vigezo vikubwa viko viwili. Kigezo cha kwanza ni maisha yako binafsi. Maisha yako binafsi. Maisha yako binafsi. Sasa katika maisha yako binafsi ndio tuna vile vigezo vitatu. Kigezo cha kwanza, lazima uwe umemwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sawa sawa na Rumi 10:9 na kuendelea. Lakini vile vile uwe umefanya jambo la pili, uwe umebatizwa. Umebatizwa ubatizo wa mbinguni, ubatizo ambao Yesu Kristo, Yesu alienda kubatizwa sio kuondoa dhambi, hapana. Yesu Kristo yeye alikuwa anatufundisha sisi kama kielelezo. Kwa alienda kubatizwa kutuonesha sisi kama kielelezo ni ubatizo gani ambao mbingu zimeukubali. Hata yeye mwakilishi wa mbingu ameenda kubatizwa. Kwa hiyo wote kama alivyoambia wanafunzi wa Yesu, ninafanya hiki ni mfano kwenu, ili baadaye msipate shida mkubwa kumtumikia mdogo. Ndivyo alivyoenda hata kwenye ubatizo. Kubatizwa kwa sababu ya dhambi? Hapana, hapana, hapana. Kwa hiyo ni ubatizo ule, lazima mtu awe ameweza kuamini, ametubu dhambi, ndipo abatizwe, kwa sababu ubatizo wenyewe bila kuamini, bila kutubu peke yake hauondoi dhambi. Soma Matendo ya Mitume, kuna bwana mmoja anaitwa Bar-Yesu, yeye alibatizwa bila imani na akatoka kama alivyoingia. Ilikuwa ni kwake kwenda kuoga tu. Sasa hii jambo unapoliona basi tengeneza. Halafu jambo la tatu ni kuishi maisha matakatifu. Ukisoma Waebrania 13:14 anasema tafuteni kuwa na bidii na watu wote na huo utakatifu ambao pasipokuwa nao hakuna atakayeweza kumuona Mungu. Sasa hivi vitu vyote vitatu kama unachora, basi ningesema vichore kwenye mshale mmoja unaoonyesha kigezo cha kwanza ni maisha yako binafsi, utimize hayo mambo matatu. Lakini kigezo cha pili ni jumuiya, yani mahali unapoabudu. Ikiwa wewe binafsi unafanya vizuri kibinafsi, lakini unapoenda kuabudu shetani amefanikisha kuinua chukizo la uharibifu, hautaingia mbinguni. Kwa mfano, Ni kama vile mwanafunzi, tumetoa mfano katika masomo yaliyotangulia. Mwanafunzi ili aweze kufaulu na kufikia malengo yake, anategemea vitu vikubwa viwili. Kwanza, bidii yake katika masomo, lakini jambo la pili, shule na ile company inayomzunguka. Ikiwa analenga kuwa daktari, ataambiwa lazima asome fizikia, asome kemia, asome biolojia, lakini ataenda katika shule ambayo hayo masomo hayafundishwi. Hata kama watafundisha kwa bidii sana, lakini wanafundisha uchumi, wanafundisha masomo ya sanaa, atakuwa mwana mtu wa lugha, atakuwa na sifa za kuwa mtawala, lakini hataweza kufikia wito, kufikia maoni yake, kufikia malengo yako ya kuwa daktari. Lakini huyo mwanafunzi ambaye shule iko vizuri, akiwa yeye mvivu hawezi kufikia vile vile. Kwa hivyo vyote viwili ni vya msingi sana. Kwa hiyo akikuta yeye mwenyewe yuko vizuri, halafu na shule iko vizuri, basi huyo mwanafunzi ni wachache sana wanaofanya vibaya. Wengi wanafikia malengo yao, na sisi wenyewe ni shahidi. Kwa hiyo Mkristo ni hivyo hivyo, umetimiza haki yote, yale mambo matatu umeyafuzu, halafu uko katika jumuiya ambayo inafundisha kweli yote ya Mungu, wewe uwezekano wa kuingia mbinguni ni mkubwa sana sana. Lakini unaweza kuwa kwenye kanisa zuri, halafu wewe mwenyewe ukadonoa dhambi. Ndio sasa na mwanafunzi ameenda shule nzuri sana, lakini yeye wenzake wanasoma, yeye analala usingizi saa 3, amesharudi bwenini kulala. Huyo kufaulu ni ngumu sana. Yuko kwenye shule nzuri lakini hawezi kufaulu. Kwa hiyo sio kila Mkristo aliye kwenye makanisa yanahubiri kweli, yanafundisha kweli, ataenda mbinguni kwa kubebwa na kanisa. Hapana, kule utaenda mmoja mmoja. Makanisa ni kama vile vituo, ni kama vile shule, ni kama vile vituo vya tusheni, vinambrush mtu ili anapofika kufanya mtihani wa taifa asifeli. Kwa hiyo unapokaa kwenye kituo, hakikisha kituo chako kinakufundisha sawa sawa na syllabus ambayo utaenda kuifanyia mtihani. Unaenda kufanya mtihani wa masomo ya sayansi, unaruhusu mtu akufundisha masomo ya siasa, basi umekengeuka wewe. Ndivyo ilivyokwenda mbinguni. Unapoenda mbinguni unatafuta kanisa, lakini kanisa hilo likuandae kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wewe mwenyewe binafsi yatoe maisha yako, uwe mwaminifu kwa Mungu wako, lakini hakikisha na kanisa unakoabudu ni kanisa la kweli. Kwa mfano, shetani toka enzi za Daniel, wale watu wa Nebukadreza, Daniel alikuwa ni mkubwa kuliko wao, wakamuonea wivu, wakasema haiwezekani tukatawaliwa na mgeni, wakamfanyia visa, wakasema tutamwezaje huyu? Wakasema, wakachunguza jinsi ya kuweza kumwangusha Daniel, kumfarakanisha Danieli na mfalme Nebukadreza, lakini hawakuona wape dosari yoyote kwa Danieli. Kwa hiyo wakaulizana tutampataje? Wakasema huyu hatuwezi tukampata isipokuwa kupitia Mungu wake, sababu alijua hawa ni Waebrania, hawa ni watu sawa sana, mtu aliyeokoka hawezi kupiga goti mbele ya sanamu. Basi wakamshauri mfalme, mfalme uishie milele, inua sanamu leo, halafu itangazwe mbiu, watu wote wakisikia kelele za makengele na filimbi waanguke kuabudu sanamu yako ambayo ni Mungu wako. Kwa hiyo wasipoabudu, basi huyu atakuonekana ni mhalifu. Kwa hiyo walifanya vile kwa makusudi, sio kwa ajili ya ile jamii. Ile jamii ilikuwa haina shida, ile ilikuwa special kwa ajili ya Danieli na wale rafiki zake watatu ambao walikusudia kuto kujinajisi na kuto kumkosea Mungu. Kwa hiyo kilichoendelea, kilichofanyika ni kwamba wakafanikisha na shetani kwa makusudi akatia moyo wa Nebukadreza kutoelewa nini ambacho wenzake wamemtegea, akaamuru ile jambo lifanyike, naye alipofanya Daniel na wenzake hawakuabudu. Ndipo hapo wale wakaonekana wamepata nini? Wamepata kosa. Sasa hii ina maana gani leo? Shetani aliona katikati ya wale watu sio hamna walevi. Ukisoma Galatia pale kuanzia sura ya 5 mstari wa 16 anasema hivi, mambo matendo ya mwili ndio dhahiri, ndio haya. Naomba tuyasome, tusome kwa haraka haraka. Anasema ulevi, ulafi, ufisadi, uchafu. Ngoja nisome hapa haraka. Mungu anisaidie. Wakorintho, Wagalatia sura ya 5. Nasoma kuanzia ile mstari wa 16. Basi matendo ya mwili ndio ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na haya. Na katika hayo anasema na ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira na fitina. Katika mambo kama hayo ninaonya mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu kama watenda mambo kama hayo hayataurithi ufalme wa mbinguni. Hapa wametaja kwa mfano shetani sasa akaamua kuingiza sanamu kwenye ile dini. Sanamu zinatetewa hata leo. Sanamu yenyewe tulipoingia ndio Ukristo ulifia pale. Mungu sio sanamu, amesema yeye ashirikiani na sanamu, Yeremia 42 mstari wa 8. Lakini pia unasoma Isaya 54 ameeleza vizuri, 44 Isaya Ameeleza vizuri sana, mwenye macho haambiwi tazama. Kwa hiyo ashirikiani, kwa hiyo akaingiza sanamu. Kwa hiyo kupitia sanamu tu, hata kama wewe sio mlevi, sio mgomvi, sio mlafi, sio mlevi, sio mshirikina, haujawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, wala huishi kwa kutumainia waganga wa kienyeji, wala hujawahi kufanya uzinzi, hujawahi kwenda nje ya ndoa yako, kwa kosa hili la ibada ya sanamu, shetani akajua nitawapata mabilioni ya watu. Na leo ameongeza hii dhambi ya uchafu. Ukisikia uchafu ni dhambi iliyokithiri. Kwa mfano, watu wanafanya mapenzi jinsia moja, ule ni uchafu. Unapoangalia, tumia simu yako kuangalia picha za watu wanafanya mapenzi wako uchi, huo ni uchafu. Vyote hivyo viko katika kundi moja. Wale wanafanya ufilaji, mapenzi kwa kutumia kinyume na maumbile, wote wanaweka kwenye kundi la nini? La uchafu. Kwa hiyo Biblia inasema hapa kama alivyokwisha kutuonya mapema, na leo Bwana anakuonya ya kwamba watu wanafanya mambo kama haya hawaingii kamwe. Kwa hiyo tayari simba amekwisha kunguruma, mjinga anaweza akakaa. Anasema mvivu anaweza akasikia simba ananguruma halafu akawa mvivu hata kusimama na kupiga hatua. Kwa hiyo wewe usiwe mjinga, asije mtu akakuambia kwamba wokovu ni matendo yako tu. Hapana, wokovu unategemea na matendo yako, utimize yale mambo makubwa matatu, halafu na mahali unapoabudu pasiwe na chukizo hata moja. Maana pakiwa na chukizo hilo, kwa mfano kuabudu sanamu, wale ambao ni wapole na watu wako wazuri sana, wanasaidia yatima, wanafanya matendo mazuri mengi, lakini yale matendo yako mema hayatakupa kibali cha kuingia mbinguni. Kumbuka Matendo ya Mitume, yuko mpendwa moja, Bwana akamwambia, sikiliza, sala na maombi yako vimekubalika, vimefika mpaka usoni pa Bwana, lakini nenda kwa Petro, anakaa kwa Simoni mshona viatu vya ngozi, yeye analo jambo la kukuambia. Kwa hiyo kumbe matendo mema, matendo yanayoonyesha utakatifu peke yake hayamfanyi mtu apate kibali cha kuingia mbinguni. Hapana, hapana. Nafananisha na kijana, labda binti akaona kijana amefikia umri wa kuoa, kwa hiyo hana mke, kwa akaanza kuwa naye jirani, anampelekea maji, anampelekea chai na nini na nini na nini. Sasa ikatokea yule kijana amefariki, hawezi yule binti akaenda kwa ndugu zake akasema, jamani, huyu mtu alikuwa ni mume wangu, nina haki naye. Hapana, kwa sababu huwezi ukafanyika kuwa mkewe pasipo agano, ndugu zake watakushangaa. Kwa hiyo ndivyo hivyo ilivyo, yaani kutenda kwako matendo mema hakukufanyi wewe upatane na mbingu. Njia moja tu ya kuingia mbinguni ni Yesu Kristo. Lazima upatane na Yesu Kristo, lazima umkubali Yesu kwa moyo wako, umkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapokiri kuwa Bwana, manake ni kama vile mke anapokiri mbele za watu siku ya ndoa, anamkiri mume wake, manake atakubaliana, atamtii mume wake kama agizo lilivyosema, enyi wake watiini wanaume zenu, waume zenu. Ndivyo ilivyo kanisa. Unaposema ili kanisa ni la Kristo, manake kanisa ni mfano wa bibi harusi, ni mfano wa mke, anamtii mume wake, analitii neno lake, anamtii Yesu Kristo kwa neno lake. Neno lake limekataza ushoga, na umu amesema wazi, wanaofanya ushoga wataingia mbinguni. Leo kanisa linapofika kuhalalisha, limemkataa Kristo, wala sio kanisa la Kristo, ni kanisa la adui. Roho wa Bwana alipomwacha Sauli, roho wa shetani alimuingia Sauli. Kwa hiyo Mungu wa kweli anapoliacha kanisa, shetani analiteka kanisa. Anasema Bwana, mtu yote anaposhindwa na adui yake anakuwa mateka wake. Kwa hiyo huyu Bwana ameshindwa kuzuia dhambi, basi amekuwa mateka wake. Na leo watu wasifikiri anaendelea kumtumikia Mungu. Hapana, haendelee kumtumikia tena Mungu kama vile Sauli, japo aliendelea kuonekana ni mtumishi wa Mungu machoni pa Daudi, lakini Biblia inasema Mungu alishakwisha kumwacha siku nyingi. Kwa hiyo naomba ni si sana usije ukapumbazwa ukasema kuingia mbinguni ni matendo yako tu. Hapana, matendo yako haitoshi, haitoshi. Lazima utimize haki yote, ufanye ile mambo matatu ya msingi niliyoelekeza, halafu kuwa makini sana na unakoabudu. Ndio maana Yesu anasema ondokeni, si mjinga. Angeweza kukwambia baki tu, lakini jitakase kibinafsi. Anaposema ondokeni, anamaanisha hapafai, hapafai. Katika vyombo vya tahadhari leo hii wanatumia vijana, wanasema weka mbali na watoto, kaa mbali, ni hatari, haifai tena. Kitumbua kimeshaingia mchanga, mafuta yameshamwagikiwa, mafuta ya taa hayafai tena kwa chakula, yanatakiwa yakanyagwe. Anasema ninyi mlikuwa ni chumvi, alafu chumvi kisha kuharibika, utaitia nini tena hata ipate kukolea? Ndivyo hivyo ilivyotokea, na ninaomba nisitamatishe ujumbe ambao nilipewa, uliopewa kichwa cha habari, kwa ndugu zangu, kwa wazazi wangu, kwa marafiki zangu, kwa wafanyakazi wenzangu na wanafunzi wenzangu na vijana wenzangu. Wewe ambaye ulijitambulisha kwa ujasiri Mimi ni Mkatoliki, kwa kuwa kutokujua siri ya Ukatoliki. Hata sasa nenda katika kamusi, niingia mtandaoni, angalia asili ya majina haya mawili, kayafanyie utafiti. Kafanyie utafiti maana neno Katoliki, andika kwa Kiingereza Catholic na C yake. Lakini pia kaangalia tafsiri ya neno Vatican, itakusaidia kuelewa kile ambacho Bwana amekinena katikati ya huu ujumbe. Lakini nikusihi sana usishupaze moyo wako. Ikiwa unaipenda nafsi yako, usione watanionaje. Bwana Yesu anasema anayeogopa kuangamiza nafsi yake, maana ukiondoka leo utaonekana ni adui, utaonekana wewe ni msaliti, lakini acha uonekane hivyo ili upate kuiponya nafsi yako. Bwana Yesu anasema anayeogopa kuiangamiza nafsi yake leo, wakati huu wa amani, kwa ajili ya kulitii neno lake, asipate shida, ajue katika ufalme ule, katika ulimwengu mpya, ameiangamiza nafsi yake milele. Sasa chagua kuangamia leo kwa muda na kuiokoa nafsi yako milele, au kuangamia milele. Maana katika ile mbingu mpya na nchi mpya utakuwa kwa milele, utaburudishwa milele. Lakini ukiingia jehanamu kwa ajili ya usaliti, na mtu yote anayesema na wakuu wa dini, usione aibu. Nikodemo alimwendea Yesu usiku, japo aliona watanionaje, mimi ni mtu mkubwa kwenye dini, lakini aliposikia habari za wokovu alimfuata Yesu hata kwa siri. Kwa hiyo ondoka, toroka, toroka. Nimekuta kwenye vyombo vya starehe shetani ameweka lugha ya kuwavuta watu, anasema toroka uje, na watu wanatoroka ndoa zao, mabinti wakina dada walio mabibi harusi wanatoroka ndoa zao, wanaenda kwenye masinagogi ya shetani kwa sababu tu wameandikiwa toroka uje. Ndivyo hivyo ninavyokusihi, usiogope, mtoroke adui, kimbilia mikononi mwa Bwana, nawe utakuwa salama. Wewe utakayeshupaza shingo, shupaza shingo kwa hasara yako. Usiogope cheo chako. Cheo chako sio shida. Cheo chako ni kwa wanadamu, lakini mbele za Mungu wanadamu wote ni sawa. Uwe ni mfalme duniani, uwe ni mkuu, watu walikutetemekea duniani, hauliishi maisha ya kiburi, haukutii mbele za Mungu wewe ni takataka. Mbele za Mungu wewe hauna thamani yoyote. Kwa hiyo cheo, elimu yako isikupe kiburi. Usijifanye mjuaji, maana wako wajuaji, wako wataalamu. Biblia inasema wako watu walio wazuri wa kuongea, walio ndipo wanasema walipojifanya kuwa wenye hekima ndipo wakapumbazika, kwa sababu ya hekima walio ya kibinadamu walioisomea vioni, waliosomea kwenye dini, wanaweza wakaendelea kupumbaza, lakini kwa kupitia hiyo hekima wakapumbazika, na ndipo wakafanya mambo yasiyopaswa kufanya, wakatangaza hata ushoga madhabahuni. Mungu akupe kibali, Mungu akupe moyo wa ujasiri, usiogope. Wakati tuliofika sio wakati wa kuogopa, kwa sababu ni wakati wa hatari. Tenda mambo tu yale ambayo yakupasayo kutenda. Majira na nyakati vimefika mwisho. Usilewe na hii amani, hizi kelele za starehe unazozisikia. Fumba na kufumbua, mpinga Kristo yuaja na dhiki kuu iko njiani. Heri ukaangamia leo. Biblia inasema heri yake anayekufa leo katika Kristo kuliko wale waliokuwa hai. Kwa hiyo usiogope, mwana wa Mungu, jipe moyo mkuu, fanya maamuzi yatakayoponya nafsi yako leo. Ukishupaza shingo, ukipuuza haya maneno, shetani akikupa, akigizisha moyo wako, na kwa elimu uliyo nayo akakufanyia kiburi cha uzima, umejilani wewe mwenyewe. Lakini mimi ujumbe nimeufikisha, nami nimetua mzigo ambao Bwana alinipa kama agizo kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya wakuu wa dini, kwa ajili ya wale washirika. Ikiwezekana wakuu wa dini, ikiwa mtaweza kutakasa, Bwana anasema ikiwa mtaweza kusafisha hekalu hata kiasi cha kulikubali hekalu lake, maana unapofanya dhambi ukitubu, Bwana anakusamehe. Kwa hiyo kutubu maanake ni kuacha. Zakayo alipogundua yeye alidhulumu watu na fedha bado anazo, akasema nitarudisha. Kwa hiyo kama mnataka kutengeneza, mnataka kufa na tai shingoni, mtatengeneza. Matengenezo yake si madogo, ni haya. Jambo la kwanza, ondoeni vinyago vyote madhabahuni, vyote vyote, hata vile mewapa watu wanavaa shingoni, viondoeni na watangazeni watu tulidanganya na Bwana atusamehe. Jambo la pili, ondoeni habari ya utatu, si wa Bwana, uondoeni mkiweza, Bwana atalikubali kanisa. Jambo la tatu, rudisheni ubatizo wa kweli, watu wabatizwe sawa sawa na Biblia ilivyoamuru.
Bwana atarejea, uso wa Bwana utaweza kurejea. Lakini ikiwa haiwezekani, basi watangazieni watu waondoke haraka. Msimfanye Yesu kuwa mwongo aliyesema ufalme ukifitinika hauwezi kusimama. Leo neno hili limetimia kwenu. Mkijaribu kuzuia, mnajaribu kumfanya kuwa Yesu ni mwongo, na ndivyo hivyo tunavyowaambieni. Lakini jambo la pili, ikiwa mtaweza kufanya, anzeni kuhubiri wokovu, anzeni kuhubiri kweli yote, wala si nusu. Msichanganye Ukristo kidogo na upagani, hapana. Waambieni watu kweli yote. Ndio kanisa la mitume na ni kanisa takatifu. Hubirini habari za wokovu, andaeni kanisa, andaeni watu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Msiandae watu tu kwa ajili ya maisha ya kesho. Mnawafariji tu kwamba waishi tu wanavyoweza, halafu hata wakifa katika hali walionayo, wenzao watatoa shilingi 2000, wataombewa, watakwenda mbinguni. Huo ni uongo. Nendeni mbele za watu, tubuni, waambieni tuliwadanganya, mtusamehe na Mungu atusamehe kwa dhambi yetu. Lakini jambo jingine tena, tulisema kanisa la mitume wali hawakuruhusu pombe. Hubirieni watu waache pombe. Hakuna mlevi. Katika hapa tuliposoma hakuna mlevi. Soma tena Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8. Hakuna mlevi atakayeingia mbinguni. Waambieni watu ukweli ya kwamba hakuna mlevi atakayeingia mbinguni. Jambo jingine, ondoeni mafundisho yote laini na ule uongo, habari ya toharani, habari zote zile za malkia wa mbinguni kusema huyu ndio mama Maria, huo ni uongo. Mmefanya dhambi, mmedanganya watu wa Mungu. Waambieni ukweli, tubuni, halafu anzeni kutakasa hatua kwa hatua. Ondoeni ibada za wafu, ondoeni, si za Bwana. Bwana amezipiga marufuku. Amesema yeye katika Mathayo 32 ule mstari 31 anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mimi ni Mungu aliyo hai, wala sio Mungu wa wafu. Kwa hiyo waambieni watu muda wa wokovu ni kabla ya kifo. Kama vile sehemu nyingine watu walipoambiwa huwezi kufa, huwezi kuokoka kabla hujafa. Fundisheni kweli sasa, wokovu ni kabla. Kama vile unavyosema, Bwana tunakuabudu na tunakuheshimu kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu. Waambieni watu ukweli kwamba wanatakiwa wapambanie wokovu kabla mauti haijawajia. Na ondoeni mafundisho yote potofu, ondoeni mambo yote yaliyofanywa, ondoeni kila aina ya ubatili. Waambieni, watangazieni mashoga. Kama walikuwa kimeweka kibao cha kuwakaribisha welcome, sasa hivi waambieni stop, hamruhusiwi. Labda wale ambao Biblia inasema waonyeni wale watu wanaoishi kinyume na injili ya Kristo. Kwa hiyo hao, ikiwa amekuja mtu kwa ajili ya kutubu na ni kweli amekusudia kuacha, kanisa haliwezi kumzuia, lisimzuie. Sasa msije mkawapumbaza watu, kwa sababu huyu kiongozi aliwahi kupumbaza watu akasema hivi, ikiwa mtu ni shoga alafu amekuja kanisani kumtafuta Mungu, mimi nimzuie? Mimi ni nani? Ukweli ni kwamba hakuja kanisani kwa ajili ya toba. Wale watu wamejiunga na kanisa ili kanisa lipate kuona siku hata mashoga kwa kanisani, ili wengi wengi wapate kufanya, wapate kuiga. Ndio maana Paulo anatuambia mkimwonya mtu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, muondoeni, maana chachu kidogo huchachua donge zima. Hivi tunafanyaje wakulima? Unapo wale wafugaji, umefuga kuku wako, umefika ndani ya banda, umekuta kuku mmoja anaonesha dalili ya kideri. Anasema njia ya kwanza ni kumtenga na wale wengine, ili wengine kuponya kundi. Anaondolewa, anapelekwa chumba kingine, anatibiwa, akikaa sawa ndipo anarejeshwa pamoja na wengine. Mtu yoyote asije akashawishika na maneno ya wafuasi na wakuu wa dini. Naomba niwatangazie wakuu wa dini, nirudie tena, ninawasihi, angalieni neno la Mungu ndilo litakalosimama siku ya hukumu. Ikiwa umeujua ukweli, kawahubirie watu kweli ya Mungu. Tengenezeni, ondoeni kila maovu mlioyaweka. Hata ibada ya Torani, ibada ya marehemu, waambieni watu Mungu mbinguni hawataingia walevi. Waambieni watu ukweli, wakubaki watabaki, wakuondoka waondoke. Maana mbingu sio kwa ajili ya watu wote, ila ni kwa ajili ya wale tu watakaokubali na kuitii kweli yote. Kwa hiyo waambieni watu ukweli. Bwana na yamkini Bwana anaweza akasamehe. Kama alivyosema Musa katika Kutoka 31 32, anawaambia taifa la Israeli, ni kweli tumefanya dhambi iliyo kuu mbele za Bwana, lakini kaeni, jitakaseni, tubuni, na mimi naenda mlimani ili nikamsihi Bwana, yamkini Bwana anaweza akaisamehe dhambi yetu hii iliyo mbaya. Kwa ndivyo ambavyo walipaswa kufanya. Ikiwa mnaweza mkaondoa hayo yote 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 ambayo ninyi mnayajua na zaidi hayo niliyoyataja, ibada za mishumaa si ibada za Bwana, ibada za watakatifu, mnajua siri zilizopo nyuma ibada za watakatifu sio za Bwana. Ondoeni hivyo vitu vyote, ndipo yamkini Bwana Atarejeza uso wake katika nyumba yake, katika taasisi ambayo leo ilijitambulisha kwa karne nyingi kwamba ni kanisa la kweli, kanisa takatifu na kanisa la mitume. Lakini ikiwa haiwezekani kuyafanya hayo na muda wenye umebaki mchache, na hata yule kiongozi mwenye mamlaka ambaye mnamuheshimu kuliko hata kuliheshimu neno la Mungu haiwezekani kuliondoa, basi suluhu, njia nyepesi ni kuondoka. Ndio maana Yesu anaagiza wale walio chini ni rahisi kuondoka, kwa sababu walio karibu wale amewaweka karibu zaidi ili kuwapumbaza zaidi, lakini walio mbali ni rahisi sana kuondoka. Ondoka leo uliyosikia ujumbe, wala usishupaze shingo, asije mtu Biblia inasema mtu yote asije akakuteka mateka kwa elimu yake ya bure, kwa sababu ya haya machukizo, kwa sababu ya haya makufuru, uchafu, ghadhabu ya Mungu itawajilia wanadamu. Asikudanganye mtu kwamba nitatubu, nitaungama. Hapana, hapana. Bwana anasema ondokeni kwake, enyi watu wangu, maana dhambi zake ni nyingi na maovu yake ni mengi, nayo yamefika mpaka mbinguni. Bwana akubariki. Neno langu ninamsihi Roho Mtakatifu sana lisiende kuwa kitanzi kwa wengi wengi, lisiende kuwa kama wale watu walipomsikia Stefano walinena neno la kweli, japo lilionekana gumu kwao, walipochomwa mioyo yao wakamsagia meno, halafu kwa bahati mbaya wakachukua mawe wakaanza kumpiga, manake waliingia katika hali mbaya zaidi. Isiwe kwako, bali neno hili liwasaidie. Kama Matendo ya Mitume sura ya 20, anasema baada ya kusikia yale maneno yaliyohubiriwa na kina Petro, wakawauliza Bwana, ndugu zetu, tufanyeje sasa? Ni kweli tumekosea mambo mengi, tumekosea miaka mingi, lakini tufanyeje? Hilo ndio jambo la msingi ambalo nitaliomba kwako. Roho Mtakatifu akupe kuliuliza. Roho Mtakatifu atakuambia la kufanya. Ingia kwenye maombi, msihi Mungu sana. Bwana, nifanye, nimesikia ujumbe wako, yamkini umeniumiza sana, umenivunja moyo, lakini Bwana, naja mbele zako, naomba nipe macho rohoni, niongoze sasa, maana nalipotea kama kondoo, lakini sasa nimerejea kwako. Naomba unisamehe, unioneshe na njia ile ambayo Bwana umeichagua. Mungu akubariki sana endapo utachukua uamuzi. Lakini ukiamua kusaga meno, ukiamua kutengeneza ubaya, ukiamua kufanya vita, haina shida, haina shida. Iko siku utakula jeuri yako. Bwana akubariki wewe ambaye utachukua hatua. Ninaomba nikusihi sana, subscribe channel yetu. Tuna masomo mazuri Bwana ametupa, tutaendelea kufundisha ulimwengu na endelea kushare. Usione aibu, shetani ametumia mbinu nyingine. Ndio somo pana ambalo Bwana ametupa, tunaendelea nalo, mpango mkakati wa kuzimu kuiteka dunia. Shetani amewapa vijana wajisikia aibu kutenda mema, kufanya hekima. Amegeuza hekima hiyo upumbavu na upumbavu huo hekima. Leo kijana au binti wa form 3, form 4 anajisikia aibu kusema mbele za wenzake hana boyfriend, hajawahi kufanya zinaa, wenzake wote watamzomea. Kwa hiyo anajisikia sifa kusema, mvulana anajisikia sifa kusema ana mabinti wengi darasani, na wengine watamsifu, watamwona wewe ndio mjanja, watamwona huyu ndio mtu anaenda na wakati. Kijana leo kuvaa suruali amefunga mkanda kiunoni, anajiona mzee, anaachilia. But sasa hivi imepungua kidogo hiyo fashion. Naona shetani ameipumzisha kidogo. Sasa hivi wako na suruali za kutoboa magoti na wako na ujinga mwingine mwingi ambao shetani ameuleta duniani. Kwa hiyo mtu yote asije akakuchelewesha. Mungu akupe hekima, Mungu akupe macho ya rohoni. Ninakupenda, ninawapenda watu wote, watu wa mataifa yote, watu wa rika zote, matajiri kwa masikini, wasomi kwa wasiosoma. Jambo hili aliwahusu wasomi, jambo hili aliwahusu wasiosoma, jambo hili aliwahusu watu fulani. Chukua hatua. Ujumbe wa Bwana umenenwa kwako, kaufanyie kazi. Ikiwa una mashaka, Bwana ataleta wajumbe kadha wa kadha kwa ajili ya ujumbe moja, kuwaonya watu wake waondoke haraka. Wale watakaoshupaza kwa jumbe zote za wajumbe wote, basi hawana nafasi nyingine zaidi ya kwenda kutolea hesabu katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Na hii ndiyo mshahara wa kila mmoja moja kwa kizazi chake ambaye aliasi, alishupaza shingo aliposikia ujumbe wa Yesu Kristo. Bwana akujalie uamue vema, umalize vizuri. Siku moja tuombeane sote pia, ili siku ile tukakutane tukaimba wimbo wa washindi, ule wimbo wa Musa. Shalom, shalom, na Bwana akubariki sana.